Have arrived. Just keep quiet.
To greater heights, a school of choice. Sega Girls we are, with our pace and sentence we shine, committed to serve beyond the borders, a center of learning. Sega Girls is the school.
Tutasaidiana tu. Enda achia Saimo hapo hivyo. Nitamsaidia. Saimo ukichoka
Okay, thank you so much, students from Sega Senior School. Sega Senior School is one of our pride in this region. And you can see how they are disciplined. But we also say in English, a friend in need is a friend indeed. You can see what has happened there, making old men and women shed tears because of the friends. And therefore, be courageous. I can only ask you to be courageous as we continue with this process. Otherwise, try to be very brief as people are so many.
Sasa kufika on Tuesday, Sherin nikampea maziwa.
Kanochopo tich ariyo namiyo Sherin chak.
Nikamwambia Sherin, sasa nataka ukunywe maziwa hii.
Manyise ni koro adwa ni imadh chagni.
Sherin akakunywa maziwa vizuri.
Sherin nomadho chak maber.
Akaniambia, "Auntie, nimeshiba, niko sawa."
Onyisa ni ayieng'.
Nikamwambia ni sawa.
Anyise ni sawa.
Daktari akakuja, akamwangalia, akamwambia, "Sherin, madawa zako zimeisha.
Daktari nobiro borange. Onyise ni Sherin, yien mimuonyo orumo.
Sasa tutakupea gani?
Koro wabiro miyi mane?
Itabidi uongoje daktari mkubwa ili akubadilishie madawa."
Biro bidi irit daktari maduong' mondo olokni yien.
Wakati hiyo wakatoka, ilikuwa bado imefika saa 3.
E sechego giwuok, ne pok ochopo saa 3.
Mimi nikatoka nikaambia Sherin, naenda kubadilisha nguo,
Nawuok banyiso Sherin ne adhi change nanga, aduogo
narudi, na kuna samaki yenye shemeji yangu alikuwa ameleta,
to nitie rech ma yuora nokelo, onyise ni ocham.
akamwambia akule. Sasa wakati hiyo akakataa.
Koro sechego otamore.
Nikamwambia sasa nitarudi niende nikuchemshie kwa kantini ukule.
Abiro duogo mondo adhi amurni chiemo mondo ichiem.
Nilitoka kurudi, Sherin nimesikia wakanipigia simu, Sherin ameniwacha.
Nawuok kaduogo nogona simu ni Sherin oweya.
Sherin hajaniambia hata nini na nini.
Sherin nokonyisa gimoro amora,
Hakusema hata kuambia mamake.
nokonyiso kata min mare.
Alificha mamake, hata mamake alienda kufua nje.
Nopando min mare ka min mare nodhi luoko oko.
Alituficha mpaka dakika ya mwisho.
Nopando nyaka dakika mogik.
Hakuna chochote yenye alituambia.
Onge gimoro amora nowacho.
Alikufa kwa mkono ya baba yake.
Notho e lwet wuon mare.
Tunaomba Sherin uende salama.
Wakwayo Sherin, ichop maber, oriti.
Bye.
Thank you.
Who is that? Ambassador. Ambassador.
Teacher wa Sunday school.
Japuonj mar Sunday school.
Chik iti maber jodala une kaka neno ma nyathi matin dhi mayom. Magi nyokoni.
Tega masikio uweze kusikia jinsi ushuhuda ya mtoto mdogo vile inaendelea.
Karibu mwalimu.
Karibu.
Baba, naomba kibali chako, kibali chako, kibali chako. Yesu, naomba
Okay.
Ianzishe huko kama iendelee. Iendelee tu, iendelee.
Wageni
Ni welo muduto mobiro dalani
katika hii boma, wageni ya kutoka tabaka mbalimbali,
mowuok kuonde duto,
na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
amosou nokweuru.
Tuko hapa, tuko katika sherehe ya mwenda zake ambaye ni mtoto wetu mpendwa Sheryl.
Wan kae, wan e nyasi mar nyathiwa moher Sheryl.
Mimi nikiwa mwalimu wake wa Sunday School,
An japuonj mare mar Sunday School.
na nasema ya kwamba Mungu aweze kuwatia moyo.
Nyasaye omedu teko.
Ni kwa sababu tumepoteza mtu ambaye angekuwa mtu mzuri kwa community yetu hii.
Walalo ng'ama ne dobedo ng'ama ber e community wa ka.
Nafikiri hata nikiongea hivi najua ya kwamba hata mwalimu wake mahali alipo anajua.
Kawuoyo kama to ang'eyo kata ni japuonj mare kama nitiere ong'eyo.
Poleni sana pia hata walimu kupoteza mtoto kama huyo,
Mosuru jopuonj kuom lalo nyathi ma kama.
na Mungu awatie moyo.
Nyasaye domedu teko.
Ningependa pia kushukuru pasta wake mahali hapa,
Ada duok ne pastor ne erokamano.
anaitwa Pastor James Odongo
Pastor James Odongo
katika kanisa la Pray the Gospel Ministry,
i kanisa mar Praise the Gospel Ministry ka en piny mare
nikiwa chini yake pamoja na washirika wote na wenye wamekuja kuomboleza.
kod washirika ne duto kod jok mobiro i nyasi ma kawuono.
Ningependa tu
Dakwa be ahero
wale ambaye walikuwa pamoja na hao kwa Sunday School
jok mne kod Sheryl Sunday School
wakuja wamwimbie tu wimbo moja ya kusindikiza mwenzao,
gibi abiya giwerne wer achiel mar goyo ne oriti.
moja tu tafadhali, mahali mlipo,
Sunday School wenye walikuwa na Sheryl.
anaitwa karibuni sana.
Wao huko kwa Sunday school.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulikuwa na Sheryl Sunday School si wakati huu, miaka za nyuma kitambo, ndio maana wametuita hivyo. So nitakaribisha wenzake wamuimbie wimbo moja kwa ufupi tu, alafu nitatoa ushuhuda yangu.
Dana, geuza hiyo kitu iwaangalie. Dan, ukiongea hiyo kitu geuza inakuangalia. Geuza ikuangalie.
Yeah.
Eh, hivyo.
Wapi shangwe na vigelegele? Piga tu makofi. Wapi makofi mazuri? Yale Mungu ametenda maishani mwetu hakuna mwingine anaweza kutenda. Wapi vigelegele? Wae, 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 Yesu kuri moyo.
Haleluya. Okay, itashuhudia kidogo miaka za 2016 na hapo 2015 ndio wakati tulikuwa na Sheryl Sunday School katika kanisa la Spread the Gospel Ministry chini ya mchungaji James Odongo Oteng. Alikuwa msichana mzuri sana katika kikundi chetu wakati huo. Alikuwa msichana ambaye alizoea hata kuzungumza kizungu sana mpaka kanisani. Kuna wimbo ya kizungu fulani alikuwa anaipenda, siwezi kumbuka vizuri, ila alikuwa akisikiza hiyo wimbo unaona tu anatabasamu. So tuliendelea hivyo hivyo mpaka tukawa watoto ambao ni youth sasa, tena sio Sunday school. Tukaendelea katika kikundi chetu cha vijana kanisani. Wakati mmoja alipoanza kugonjeka, amepitia changamoto mengi sana, ila ni maombi ilikuwa inamsaidia. Alafu alikuwa mtoto ambaye alikuwa na imani kivyake, na imani yake ilimwezesha kufika mpaka mahali alifikia. Nakumbuka hii ilikuwa hii mwaka, sio kitambo sana, mama yake mzazi alikuwa na yeye kwa hospitali moja huko Busia inaitwa Blanda Nursing Home, almaarufu kama kwa Egesa. Alikuwa amelazwa hapo kwa muda fulani, na nilikuwa natamani sana niende nimuone, lakini nilikuwanga sipati nafasi, hata kazini wananizuia. Siku moja mama yangu mzazi alienda huko kumuona, na mama yake akamwambia kwamba Mama Dan, enda ambia Dan, Sheryl anamuita, anataka kumuona, anataka Dan amuombee. Hiyo jambo iliniguza sana. Siku hiyo kesho yake niliambia mama yangu, kesho lazima niende nimuone Sheryl. Nilienda nikamuona, nikamuombea na nikaondoka. Baada ya muda mchache nilikaa tena muda kidogo kama sijaenda huko. Mama yangu mzazi tena akaenda huko tena the same. Mama yake akatumana, enda ambia Dan, Sheryl anataka kumuona. Akasema nitaenda kumuona, lakini sikusema naenda lini. Hiyo ni Monday. Ilipofika Monday jioni nilipigia mama yake, mama yake akaniambia, Dan, Sheryl anataka kukuona. Nikamwambia mama, nitakuja. Cha ajabu, siku iliyofuata ilikuwa muda wa saa 8 mchana, ilikuwa kazini, nikapokea simu ya kwamba Dan, Sheryl ametuacha. Niliumia sana, sikuamini. Nikachukua mwimbaji mmoja namba yake kwa simu nikampigia. Nilitaka nimuulize, lakini nilisikia sauti ya mbali ya kilio, nikajua ni hivyo, sikuuliza. Neno ambalo liliniuma baada ya hapo, tulipoenda kwao Jumapili kama kanisa, kuna neno mamake aliniambia ambayo iliniumiza sana na mpaka sasa inaniumiza. That Dan, Sheryl amekufa. Kama alikuwa anahitaji maombi yako na ulikataa kwenda kumwombea. Hiyo jambo ilinikera sana. Popote alipo naomba msamaha maana nilidelay. Nashukuru, mbarikiwe.
Okay. Kwa hivyo langu tu ni kusema ya kwamba hakika wazazi wenzangu, wacha watoto tuwapeleke katika kanisani waige maadili mazuri, na nikisema ya kwamba Mungu aweze kuwatia moyo na mbarikiwe. Asanteni.
Asante.
Jodala aparo ni wasomo, kawuono en chieng' somo maduong'. Bende nyathini ni Sunday school? Bende nyathini ni kanisa moro amora? To ka onge tirito ang'o? Ineno ka nend Sheryl dhi mayom nikech nonyuole e lwet Nyasaye. Mari to iwe madho kong'o tanga tanga e ndara ka ibiro ywago ywayo ng'ato iri irori kendi tichako ywak ni ji. Oh, mwalimu wa nursery
Amemaliza.
amemaliza. Precious one, kuna Precious wawili.
Precious one.
Waje tu wote. Precious wawili, marafiki wa Sheryl. Precious kutoka Busia.
Precious kutoka Busia.
Ni wawili. Sasa wewe ndio utakuwa Precious one. If you are one of them, your follower will be Precious two. Atafuatwa na mwalimu wa nursery. Nimekuita hapa mara mingi. Wakimaliza utaingia.
All protocols observed. Good morning.
Habari ya nyote.
First and foremost, I'd like to thank the Almighty for this far.
Kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu.
We are here, but unfortunately, we are here to bid our...
Tuko hapa lakini tuko hapa ili kumwaga mwenzetu.
For the time I shared with Sheryl,
Kwa ule muda ambao nimekuwa na Sheryl,
Sheryl was God-fearing,
alikuwa mtu mcha Mungu,
honest,
alikuwa yule ambaye honest,
ready to take in advice,
alikuwa tayari kupata mawaidha,
a lady with substance.
msichana ambaye alikuwa yani na maadili yake.
Actually, I don't know what to say for sure.
Sijui hata niseme nini kwa Sheryl.
It's too early.
Ni mapema sana. Pole pole pole. Precious two, please. Pole sana. Inaonyesha kwamba urafiki wao ulikuwa urafiki wa dhamana sana. Precious two, please. Nafasi ni yako.
Precious.
Precious two. Tujaribu, ukiitwa jaribu kuokoa muda tafadhali.
Dala uneno ka ywak mang'eny ka, shedding tears is too much here because they really love the girl.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Simama hapa narudisha Mwenyezi Mungu shukrani.
Kachung' kae aduoko ne Nyasaye erokamano.
Hiyo muda yote nimekuwa na Sheryl.
E kinde duto mwabedo gi Sheryl.
Sheryl alikuwa strong na alikuwa ananiambia ata fight kwa life yake. Sheryl alikuwa kama sister yangu,
Sheryl ne en kaka nyaminwa,
rafiki yangu.
osiepna.
Sheryl alikuwa tulishana vitu mingi. Rafiki alikuwa nikitaka mtu wa kuongelesha nilikuwa naenda kumuongelesha.
Kana anyalo dwaro osiep mawuoyogo nanyalo dhi manyo Sheryl.
Yeye pia alikuwa anataka kuongea na mimi, alikuwa ananiongelesha.
I'm kindly asking our students from, followed by Asha, just come near. Asha.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Ruoth.
Asifiwe tena.
Opak Ruoth kendo.
Kwa majina naitwa Ochieng Feni.
Anaitwa Ochieng Feni.
Nimesimama hapa kwa niaba ya kanisa
Kochung' kae ochung' ilo kanisa.
kwa sababu hatuwezi kuja mahali hapa sisi wote.
Ok wanyal biro kae waduto.
Sitanena mengi, nitaenda kwa ufupi sana.
Ok abi wacho mang'eny, adwa mana wacho matin.
Mwanzo nashukuru sana familia kutukaribisha mahali hapa.
Waduoko erokamano ni familia kuom rwak ma girwakowago kae.
Mungu azidi kuwabariki.
Nyasaye omedu ndalo.
Niko hapa kushukuru sana wazazi wa Sheryl
Aduoko ni jonyuol Sheryl kamano
pamoja na mchungaji wake Pastor James
nyaka gi pastors ne
kwa malezi mema ambayo alipea Sheryl.
kuom tayo Sheryl maber.
Kwa sababu licha ya kuwa alikuwa anapitia magonjwa,
Ne okadho gi tuoche mang'eny.
mtoto huyo alikuwa na imani ambayo inashinda hata mtu mzima.
Nyathino ne en kod courage kendo mohingo kata ng'ama duong'.
Na alikuwa na imani ya kwamba ataamka tena na atatembea.
Ne en kod geno ni chieng' moro biro chung' kendo biro wuotho.
Hakuwahi poteza matumaini.
Ne ok olalo matumaini.
Hakuwahi ambia hata mama yake twende mahali fulani. Mtoto alihitaji tu maombi siku zote.
Nyathini ne siko mana kadwaro lamo seche duto.
Kwa hivyo wazazi, popote ulipo, wewe na nyumba yako, chagua kumtumikia Bwana.
Jonyuol man kae te, kama intiere, in kod odi yier tiyo ni Nyasaye.
Lea mtoto wako katika neno la Bwana.
Ket nyathi i wach mar Nyasaye.
Itamfaidi siku moja.
Biro miye faida chieng' moro.
Na hata wewe itakurahisishia kazi mtoto huyo akiwa mzima.
Kata in biro miyi tich mayot ka nyathino ngima.
Kwa sababu siku zote ataishi katika neno.
Nikech ndalo duto obiro dak i wach Nyasaye.
Hautakuwa na stress ya kwamba mara amepatikana disco matanga amekata mtu.
Ok ibi bedo gi luoro kata gi stress moro ni samoro nyathina ni oyudi disco matanga kotong'o ng'ato.
Lea mtoto wako katika neno la imani.
Ket nyathi i wach Nyasaye.
Nashukuru sana wazazi kulea Sheryl katika imani.
Waduoko erokamano kuom jonyuol keto Sheryl i geno mar Nyasaye.
Na hiyo iwe ni funzo hata kwa wengine ambao wamebaki.
To mano duto obed puonj ni ji duto.
Siku zote mshike neno la Bwana.
Ndalo duto gimak wach Nyasaye.
Na Mungu atazidi kuwainua.
To Nyasaye biro medo ting'ou malo.
Ni hayo tu na mbarikiwe.
Mar kende Nyasaye oyudo
Asha, Asha.
Bwana Yesu asifiwe.
Opak Ruoth.
Asifiwe Yesu.
Opak Ruoth kendo.
Kanisa, wanafunzi, waombolezaji, walimu. Asifiwe Yesu.
Opak Ruoth kendo ji duto.
Tulitoka Busia, tumesafiri kutoka huko mpaka hapa.
Ne wawuok Busia wabiro nyaka ka.
Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu.
Waduoko ne Nyasaye erokamano.
But Sheryl alikuwa mtoto mzuri.
Sheryl en nyathi maber.
Hakuwa mchokozi.
Nok ojakwinyo.
Hakuwa wa kugombana na mtu.
Nok ohero dhaw gi ng'ato.
Lakini kwa yote tunarudishia tu Mungu shukurani.
Duto waduoko ne Nyasaye erokamano.
Tuna ya kumpa, bali ni shukurani tu juu ya Mwenyezi Mungu.
Onge gima dwamiye.
Ni hayo tu.
En mana erokamano manyalo nyiso.
Kwa majina ni Sharon Dona na mbarikiwe.
Manyinge Sharon Dona, Nyasaye ogwedhu.
I think all friends are covered.
So kwa kanisa tukufu, waombolezaji wote,
Ni jomobiro e kweyo ma kawuono,
wazazi wake Sheryl
jonyuol Sheryl,
na wengine, tunasalimia nyote kwa jina la Yesu Kristo.
amosou nokweuru.
Jina langu ni Vitalis Owino.
Iluonge ni Vitalis Owino,
Mimi ni mwakilishi wa wazazi
en representative mar jonyuol
katika shule yetu ya Sega Girls
Sega Girls,
ambapo Sheryl alikuwa anakisomea kwa kidato cha 4.
kama ne Sheryl some e form 4.
Nasema pole kubwa sana kwa kama shule
Atimo mos kuom lalo Sheryl,
kumpoteza mtoto wenyu kwa hiyo mwaka mdogo sana,
kuom higni matin kabisa.
lakini wajua mpango yote ni ya Mungu,
Mipango duto kukung'eyo gin mipango mag Nyasaye.
na tunamshukuru Mungu kwa kutupa Sheryl kwa hayo miaka 19.
To waduoko ne erokamano kuom miwa Sheryl kuom higni 19.
Mwalimu mkuu hajafika sasa hivi, lakini yuko njiani.
Japuonj maduong' pok ochopo lakini enie obiro.
Hata hivyo tuko na timu kubwa kutoka Sega Girls,
Kata kamano wan gi team maduong' kowuok Sega Girls.
na ningependa niwaite walimu na wawakilishi wote wa shule waje sasa wawakilishe wenzao.
Wakwayo jonyuol, jopuonje mondo obi mbele.
Tumesikia kila mtu akiongea, mnamkumbuka Sheryl sana sana kwa huo furaha aliyekuwa nayo,
Kila ng'ato mowuoyo winjo mana ka wacho kaka Sheryl ne en mor.
sana sana hiyo smile yake ambayo ilikuwa peculiar.
Mokwongo buonjo ne mondi.
Koro ne alikuwa ni mwangaza mkubwa sana kwa wanafunzi wenzake katika Sega Girls.
Ne en ler e kind jopuonjre wetene.
So ningependa kumpa nafasi hii kwa mwalimu wa darasa lake Sheryl,
Nitie class teacher mar Sheryl.
na kabla sijampa, ningependa kuintroduce wazazi wenzangu.
Ada her introduce jonyuol.
So tukianza na mimi ambaye ni chair wa PA,
Wanasimama aje hivyo? Bana. Wote kweli? Haiwezi chukua yote.
Kwachako kode.
wangi tuko na wakilishi wa Parents Association wa Sega Girls pia, nafikiri watajitambulisha moja kwa moja.
Haiwezi chukua yote.
Asanteni.
Sawa, itakuwa tu inabidi unatembeza kamera.
Kanisa, waombolezaji, hamjambo.
Unatembeza
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Kakison Godfrey Juma, nikiwakilisha shule yetu nzuri ya Sega Girls kidato cha tatu katikati kinaitwa Central.
Tembeza tu. Watu wanakaa muone
Ni huzuni kuwa tumempoteza almasi wetu, but kwa yote Mungu ni mwaminifu, na ninahimiza tu familia, ni wakati Mungu alijua na ni wakati Mungu aliumba.
watu wanakimbia tu kwa chiemo. Bana. Watu wako mbali.
Jina la Bwana lisifiwe.
Watu wako fiti. Chiemo.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Marceline Alaka. Mimi ni mzazi. Asante.
All protocol observed. Kwa majina naitwa Evelyn Onyango, ni mzazi na pia representative wa kidato cha tatu Mashariki, Form 3 East. Napeana pole zangu kwa familia na hata wazazi. Najua si rahisi vile.
Sasa hata ukienda wote na space ni ndogo sasa.
Ni Mungu aingilie kati na ashushe uponyaji wake psychologically.
Nakwambia hata mimi nashangaa.
Mungu awarehemu na Sheryl arrest in peace.
Chiemo, chiemo. Tuone tu kuku imefurahiwa hapo.
Ameenda mapema sana. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Anyango. Mimi ni mzazi Sega Girls.
Wanaangalisha maiki juu.
Waombolezaji wote, shule ya Sega, wazazi wa Sheryl, majirani na watu waliohudhuria, hamjambo.
Maiki sasa itachukua huku. Haiwezi Ina ni simu, haiwezi vuta kama hii kamera.
Kwa majina ni Odaba Jacqueline, nikiwa mzazi wa Form 4 Central.
So unajua nimewaambia waangalishe hivi, lakini wanaambia wanaangalishe huku.
Sheryl nimemjua personally, ashaikuja kwa nyumba yangu Busia kunisalimia. Sasa nimesema lazima nifike nimsindikize. Asanteni.
So tachukua fursa hii sasa kuwashukuru wazazi wenzangu na mzazi wa Sheryl pia, we ni mmoja wetu, tuko karibu nawe sana, na kwa wakati wote unakaribishwa kwa njia yoyote, tuko ready kusaidiana pamoja. So kwa fursa hii ningetaka kwa release wazazi wanaweza kaa chini, alafu na introduce sasa form principal ambaye atawakilisha walimu wenzake. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Nachukua fursa hii kusema pole kwa familia ya Sheryl. Kama jamii ya Sega tumehuzunika kwa kifo chake. Tulipokuwa tukimtembelea akiwa mgonjwa, tulikuwa tuna imani kuwa atapona, lakini yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na wanasema kuwa kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwakaribisha wanafunzi ambao wamekuwa wakikuwa pamoja na Sheryl, wanafunzi wa Sega Girls. Kuna wale ambao wako na tributes, lakini nataka mje hapa nyote.
Kwa hivyo kama bado wanajiandaa, kuna walimu hapa na pia mwakilishi wa board ambaye ataongea.
All protocol observed. Kwa majina naitwa Sharon Adhiambo Josiah. Mimi ni member wa board na chair welfare committee hapo ndani ya board. Janyuol Odiwo.
Let's stand.
Janyuol Odiwo.
Chukua huku, chukua huku.
It is very sad ni waiko ng'ama nyathi, ng'at ma nyathi mane chunye ne nitiere somo, nyathi ma was very jovial, ma onge ng'ata ang'ata man gi anything bad to say about Sheryl.
Penye wanakuja sasa, songa tuna kando huko. Ni
Even the tributes, if you had them even in school, nobody has anything bad to say about Sheryl. Meaning, mzazi, you did a good job. Baba Sheryl, Mama Sheryl, you raised your daughter. You raised your daughter correct. May you also get the same energy na usikufe moyo to also give back to the rest that you have. May you give the same love that you gave to Sheryl to the rest of the children. You have done a good job. Nyasaye ogwedhi. May Sheryl's soul rest in peace.
Wengi.
Natuma rambirambi kutoka kwa the rest of the members wa board. Hawangeweza ku make it, but ni mkiniona hapa mmewaona.
Unachukua tu kiasi sasa, unacheza tu hivyo, unapeleka hivyo, unapeleka hivyo. Sasa si saa yote.
Asanteni.
Acha ni focus kwa kwanza.
Waombolezaji wenzangu, hamjamboni. Kwa majina mi naitwa David Ochieng. I'm the class representative of Form 4 Central, class ya Sheryl. I have also a word to say concerning Sheryl. Sheryl is our daughter, which was very cheerful and determined. What I can say to the parents, I can just pass a word of condolence. May the Almighty Father give you a strong heart, and you may continue loving other families as you love the Sheryl. On the Sheryl side, I would like to say, may the Almighty rest her soul in eternal peace.
Mzee, kamera yake ni safi.
Otherwise, thank you. God bless you.
Ni safi sana.
Hata huwezi jua ni simu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa waombolezaji wote na hasa familia ya Sheryl,
Hayo mic, hii mic inafanya kweli, iliwaka, ile iko on, iliwasha
tunaleta pole zetu, rambirambi
Eh, iko on.
Mlinunua do ngapi hiyo pair?
zetu. Kwa jina naitwa Patricia, mimi ni mwalimu wa Sheryl.
Do ilikuwa ngapi? Siwezi kumbuka vizuri sababu ni nani ndiye alisimamia kutumanisha.
Alikuwa mwanafunzi wangu wa somo la Kiswahili. Sheryl alikuwa mtoto mzuri mwenye bidii sana, mtoto mwenye anatabasamu, mzuri kwa sura, mzuri kwa moyo. Alikuwa mzuri kwa kila kitu, na alikuwa mwanafunzi mwenye nidhamu sana. Huyu mtoto alikuwa na tumaini. Nakumbuka wakati tulienda kumtembelea nyumbani akitoka hospitalini kule Eldoret Referral, Sheryl alituambia yeye anarudi shule next week. Alikuwa anasema tu next week. Na kweli tulikuwa na moyo, tukaomba pamoja tukitumainia Mungu vile amesema na iwe hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu, maana Mungu ameona ni heri ampumzishe kwa vile alikuwa na machungu sana kwa sababu ya maumivu makali. Lakini ajabu ni kwamba hata kama alikuwa anapitia maumivu, Sheryl hangekubali, angesema tu mimi niko sawa. Hata ukimwona unaona hayuko sawa, nakwambia tu ticha niko sawa. Alikuwa mtoto mzuri wa kweli. Tena akikaa nyumbani hivyo, akirudi shuleni bado anatia bidii, anashinda hata wengine ambao walikuwa hapo. Kwa hivyo Sheryl, wacha tu alale kwa amani na Mwenyezi Mungu awafariji baba wa Sheryl na mama ya Sheryl. Mungu awafariji sana familia, tunawaombea Mungu awatulize nyoyo. Asanteni.
Hii si ndio? Sawa.
Kwa hivyo tutaenda kwa sehemu ya tributes. Kuna wanafunzi ambao wamejiandaa ili kumsindikisha mwenzao na tributes mbalimbali. Mnajua orodha ambayo mnastahili kutumia. Nani anastahili kuwa wa kwanza?
To Sheryl, we miss you, Sheryl. Sometimes one I wonder why God alikuchoose first. I remember the moments we used to laugh together. Sai marafiki, familia na kanisa wote tunaomboleza. Tungependa Sheryl urudi, lakini God is above all, naenda kusema. Sai kila mtu ana feel like God ndiye amekosea, but one thing inafaa atambue ni ati God ndo kusema. Umepigana vita yako nao wajinga wanajiita ugonjwa, but Mungu ni nani? God alidecide kukuchukua ndio rest in eternal peace. I remember the days ulijiangalia kwa kioo, seeing yourself as a girl of goals and ambition. Ulikuwa so determined kumaliza form 4, but through all ulikuwa strong. Not even a single tear came from your eye. Sheryl, hapo penye umelala unaona vile simanzi zimetawala. Umelala kama mwenye ako na hope za kuamka kesho. Na if kungekuwa na possibility ya machozi yetu kukuamsha, I'm very sure Sheryl leo ungeamka. Dear God, despite the fact that tunalia, hope utalinda Sheryl. Asante kwa kumrelieve from the pain. May her soul rest in peace. Dear Sheryl, if one day God ataturuhusu tuonane, ndakwambia kila kitu. Thank you.
My name is Rodri Achieng, deskmate to Sheryl. I composed this poem for her. Forever in our hearts, she, our flower, bright and rare, with laughter dancing through air, a mirror smile, a graceful sway. You painted joy in every day. You love to dance, you love to dance with shining eyes, to sketch your dreams beneath the skies. Though hidden deep behind your smile, you carried pain all the while. Sickness fought you day and night, yet still you choose to stretch your light. You hid your tears in cheerful ways and warmed our hearts through darkest days. Your friends will miss your gentle cheer, your jokes, your voice, your presence near. Your classmates' hearts now ache with pain, wishing they could see you once again. Though suffering marked your final road, you carried such a heavy load. Now heaven holds your weary soul, where peace has finally made you whole. Forever in our hearts, dear she, your spirit lives eternally. In every dance, in every art, you will always beat within our hearts. Thank you.
Members of Form 4 Central, we want to present a song, Maisha ya Dunia.
Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni.
Naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Hapa sio kwetu, tuwasafiri na yote yatapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Machozi tutapanguza kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguza kwa furaha na wapendwa wetu. Hapa sio kwetu, tuwasafiri na yote yatapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele, kungali nafasi. Machozi tutapanguza kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguza kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwao watakao kulaki kule mbinguni. Thank you.
Hii dunia si ni wapita njia. Leo hii tumekuja hapa kama marafiki wa Sheryl. Leo hii tumekuja hapa. Leo hii tumekuja hapa kama marafiki wa Sheryl. Leo hii rafiki amelala. Si rafiki tu, bali swahiba. Mwandani amelala. Hatutamuona tena. Si ati amelala tamka kesho ama baada ya masiku chache, amelala cha kabisa. Leo hii ameenda. Leo hii itakuwa pungufu akili nikuuliza mu hali gani? Na hali si hali.
Ushafika Lubingo?
Huzuni umetuvaa sote.
Kanisa gani?
Leo hii kule darasani naangalia kiketi chake.
Uliza tu Ogea Primary, hiyo ndio direction. Ukifika kwa Ogea Primary utapita tu kidogo, ni hapo utatusikia tuko hapo.
Simuoni tena. Simuoni tena. Bwenini kitanda chake kibure. Hayuko tena mwandani. Rafiki hayuko. Rafiki ameenda. Nakumbuka alipoenda kutembelewa na mwalimu mkuu na mwalimu wa darasa. Alisema nitakuwa shuleni wiki ijayo. Rafiki umeenda. Ahadi uliyoiweka umeivunja. Mbona? Mbona rafiki? Mbona rafiki? Sijui nitalaumu nani? Sijui nitalaumu nani? Sijui nilaumu ulimwengu, nilaumu maradhi ama nimlaumu Mwenyezi. Lakini yote tunasema ni ya Mwenyezi. Rafiki, lala salama.
Thank you so much. Thank you, Madam Caro, our form principal. As I stand here, I'm Madam Maximilo Okello. I'm the class teacher of Sheryl. I am saddened this afternoon to eulogize my daughter, Sheryl Awuor. Sheryl joined Sega Girls In 2023, in Form 1, with some complications, but undergoing medication. But you could not tell that our flower girl was sick. You could not tell that our smiling machine was sick. A girl full of joy, a girl full of smiles and laughter. As a class teacher, I've lost a smiling machine in my class. Whenever you are in class, if she opens her locker, she would admire herself in the mirror. And indeed, she was beautiful, very beautiful. If you could ask her, Sheryl, what are you doing there? She would smile back, and the smile alone will make you not even to punish her. But you will tell her not to repeat. She's a girl who loved herself and could admire herself in the mirror. She never used to lack a mirror in her locker. That's one thing I learned. We will miss her. Sheryl was a very disciplined girl. As her class teacher for all those years, from Form 1 to now we were in Form 4. There's no single day I punished her as an individual that she did a mistake or she was involved in any form of indiscipline. Unless I'm punishing the entire class of maybe 1 or 2, 3. But individually, never. I personally never punished Sheryl. Very disciplined girl. On her education, Sheryl was a very determined girl, full of hopes and future. Because even in her state of illness, she would insist to do or to sit for all her exams. At times, she could fall sick, be taken to the nearby hospital, but once she comes back, the first thing Sheryl will ask you, teacher, sikufanya mtihani. Then I will tell her, go to the various subject teachers so that they can give you the exams and you do. Sheryl, in her school life, there's no single day she missed an exam. There's no single day she missed an exam. And even in that her health condition, she would do well, average. At times, she would come from the hospital bed and directly to the exam room and do her exams and still excel. I've lost a brave warrior. As a class teacher, I've lost a brave warrior. Then, if I talk of Cheryl's illness, Sheryl was sick, yes, when she was admitted, she had complications. Just as I said, she was undergoing medication, and she had her medicine which she was taking, and she would go for her medicine because she accepted herself and she was positive about her health. She never felt ashamed. She accepted her condition and she was taking her medication well. She took her medication from Form 1, Form 2, Form 3, until last year, second term, my daughter's health started deteriorating. I could call her, ask her, baby girl. At times, if you want information from them, you call them with sweet names so that they can open up. I could call her, baby girl, Smiley, what is it? I can see you are not okay. It will take her time for her to tell you that she's not feeling well. So that one, when I had already informed the class members that when you see her not behaving normally, maybe sleeping, busy, not stable in class, you inform me. And the class used to do that. They will come. I will even get a note on top of my desk. Madam, kindly check on Sheryl. They will leave me a note, or sometimes some will come personally and tell me, Madam, today Sheryl was this and that. I will call her, we will talk. She will tell me where is paining, and then she will smile and tell me, teacher, bado niko na dawa, nitakuwa tu sawa. Enyewe, after that, she could pick up herself and cope up again. So come, that was second term when her health started deteriorating. Coming third term, Sheryl did not open school. I remember I called the father. No, I didn't call the father. I sent a message in the class wall and I told them, if at all your daughter has not reported in school, ensure you accompany her back on the day she will be reporting back. Baba Sheryl inboxed me in my WhatsApp and he told me, Madam, your daughter has been unwell and she has some medication she's taking, and these medications are making her feel dizzy, she's not stable. I can't release her to come to school. Kindly allow her finish her dose, then she come, then I will bring her back. And I thank Baba Sheryl for that. There's no single day Sheryl failed to open school and came alone. He was always in the company of her daughter, of his daughter. Thank you so much for that. So when he told me that, I told him it's okay. They came 2 weeks later, the second week, on Thursday. I can remember the day very well. When they came, we went to the deputy's office. We checked her health. She was having eye medication. Then she was allowed to be in school. That is in September. She stayed in school on Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday, I don't have lessons, so I rarely go to school on Sunday. I was in the house before I went to church. Then I got a missed call from my boarding mistress, and again a missed call from the deputy administration. Then I decided to call the deputy administration, and she told me, Madam, one of your daughter is very sick, kindly come. Or you are in church. I told her, no, it's when I'm preparing to go to church. I went to school. I found the classmates all over waiting for me, all eyes at the gate. All eyes at the gate. When they saw me, everybody was running towards me. Madam Sheryl, Teacher Sheryl. Everybody was speaking. Then I asked them, where is she? They told me she's in the dormitory. To me, Cheryl's death is a double tragedy to me. I'm her class teacher, and at the same time, I'm the one in charge of the dormitory where she sleeps. So it is a double tragedy to me, both in the dormitory and in the classroom. We went to the dormitory. I found her lying on the bed next to the door. I touched her. Then she screamed, ah, Cheryl, Cheryl, Cheryl. And she's one girl who could not scream or show any sign of pain. Then I said, no, this girl is sick. Then the girls that she was with, I asked them what happened. They told me they were walking out of the dormitory. Then it's like a sharp pain hit her back, and she was staggering, almost falling down, but the girl behind her held her. Then they laid her on the bed that was next there, which was next to the door. At that time, my daughter could not sleep. She could only sleep, lie flat on her back. She could not sit, she could not turn sideways, and she could not walk. Because the pain, that sharp pain that she felt on her back, The pain was radiating to the lower limb. That's why when I touched her leg, she screamed. And she told me, "Teacher, I'm feeling pain. Huku chini yote niko na maumivu." And I said, "Okay." After I assessed the girl, I tried reaching the father. That is on September 14th. I remember the date very well. I called the father. The father was off air. I called the mother. The mother was in church. I called severally. The mother's phone was going through, but she was in church. She could not pick. Then that was as from 8 a.m. Then reaching 10, around the 9, I asked her to help me with another number. She directed the girls where her notebook is in the box. I was given the notebook. I got a number. She told me, "Call that Airtel. That is my sister's number." I dialed the number. When I called the number, the number was telling me, "No, I mean, I don't know Sheryl." No, I'm not a con, because nowadays there are so many con men. Eh? I told the lady, I'm not a con. Sheryl is unwell in school. I'm trying to reach the parents, but I can't reach them. Then the lady said, "No, me, I'm in Ruiru. I know nobody in Sega." I told her, "Okay." I went to her, I told her, "Is there a number that maybe I've not dialed? Can you read me the number?" So she personally read me the number. The number was the same. Then I stopped calling the number. Then after that, at 10, I texted the mother, "Kindly call me urgently." The mother got the message at around 1. You know, with her condition, we knew she had health issues. We could not rush her. So the mother got the message at 1, and she called me immediately. "Teacher, umenitafuta sana, unasemaje?" Nikamwambia, "Kindly come to school. Our daughter is unwell and she's not even in a position to sit. If you are coming, come with a vehicle. She can't even sit in a motorbike." Then immediately, after a few minutes, the father called me. Then I told him the same. They looked for the vehicle. I was still in school all that time. I could not leave her. And some girls were with her in the dormitory. 3 of them, Centrine, Mary Michelle, and I think Valencia. They were with her in the dormitory. The father, they organized themselves, they came. After I've reached the parents, my girl pee on her uniform. And I told her, "Baby girl, ever clean girl, unanuka susu. Wacha nikutolee hii skirt." So we struggled. We removed her skirt. Because she used to be a clean girl, I knew she didn't like being in that condition. So we struggled, we removed her skirt. We removed the bedding where she has pee. There was a girl with still the nylon, the mattress nylon. We spread on that mattress, on another bed now, not even her bed, on another bed. Took her bed cover, spread there. Then we changed her skirt, and the friend went to clean that skirt. When the parents came, my lady was okay. She was clean, but in pain. We struggled. The parents got into the dormitory. We struggled to carry her out. I remember we placed her on the front seat and we laid it so that she can rest her back. After two, the father called me in the evening and told me we've gone to Bulanda. The girl is admitted. After 2 days, the father informed me, "Madam, your girl's health is deteriorating and we are heading to Moi Teaching Referral, where she used to go for her medication." They took her there. Sheryl stayed there for a while. There was a diagnosis that a sample was taken, but she was put on some medication to manage her back. That's what the father told me, and even sent me the documents. He was very sincere. He used even to send me the documents of the girl on how she's progressing with her medication. So when the girl stayed in Eldoret for some weeks, then when she came back, She called me. I remember we used to talk with her through the mother's phone when they were there. She could let me tell me, "Oh, teacher, nikikula natapika." Namwambia jaribu tu kidogo, namwambia jaribu kule fruits. Aki teacher ingi inatoka, tunaongea, najaribu kumbembeleza. That's how we struggled during that time until she left Moi Referral. She came back home. She stayed home for around 4 days. The father told me, "Your daughter is insisting she wants to come back to school." I told them, "Okay, bring her back." At that time, we were doing a joint in Form 3 called Casper. So when Sheryl came, she came 2 days to that exam. She sat for all the papers. It was full paper, paper 1, paper 2, paper 3 for the sciences, and the other papers 2, 2. She sat for all the papers. She was graded. We closed school. I gave my daughter transport. In October, she left the school happily and went home. Even by that time, she was very weak. But I went to the dormitory. She was sleeping on a bed that is up, the top bed. Then I talked to the people that she was sharing the bed with. We agreed. That person went up and she went down. So now she was operating from the lower bed. And that's the bed that has remained vacant for me now. May her soul rest in peace. So after that, she went home in December. The father reached me in November and told me, "Your girl is sick, but still the results are not out." Again, it took some time. He called me in December, told me, "Madam, your daughter is very sick. We are on off hospital in Eldoret." And I told him, "We'll not give up. We'll fight until the end." It went on like that. Coming January this year, now we are going to Form 4. My daughter did not report on the opening day. The father personally called me and told me, "Teacher, there's something I want to share with you. Allow me come to school." Then I asked him, Why don't you just share on phone? You've been sharing everything, including the medical documents. Are you coming with the girl?" He told me, "No, I'm not coming with the girl. The girl is still in hospital. The girl is hospitalized." I told him it's okay. But don't come, just tell me that thing on phone. I insisted. He didn't tell me the first day. The second day I called again, he never told me. Then the third day, I think
Si ndio?
he saw that I was insisting so much because I wanted to know. Then is when he told me that your daughter was diagnosed with leukemia and she has started undergoing chemotherapy.
Sawa. Yaani uta continue.
I breathed in and out. I prayed wherever I was. I was just walking in the school, along the school streets. Then I went to the deputy, shared with the deputy. The deputy, we talked about it. We had a new principal at that time. She was just learning. We went, we discussed the issue. And I told Madam, when Sheryl comes back, I will go visit her. So after 2 weeks, she came back from hospital. Then Madam Sheila and I, our PA was to accompany us, but he only sent me with the PA of our class, Mr. David. He was to accompany us, but he was held up. He only sent his fruits. Then we went, we visited our daughter. Full of hopes, full of determination. "Teacher, nakuja shule Monday." Then I told her, "No, I want Daddy to observe you from today up to Wednesday. Kindly come to school on Thursday," because I could see her struggle. But if you look at her face, you could not tell that Sheryl is unwell.
Nimeshakula mimi. Mimi nishakula. Niko sawa. Sawa. Sawa.
So we left. We agreed that if she will come on Thursday.
Indeed, she was brought back to school by the father. We went to the administration to report her case, that she has reported back. By the time she was coming, we were doing indexing exam. She did. She did the exams. After 2 weeks, I think she fell sick. We took her to the mission hospital where she was treated, came back, attended her lessons. After that, we had a joint again, Vilmakinaps 1. My daughter did all the papers. Then we broke for half term. Now, after half term is when my daughter has never reported back again. And now I'm here to send her to rest. After half term, I gave her the transport as usual. She went home. She went home. Then we were communicating with the father. She was to go to see a specialist in Nairobi. They went. The father contacted me. We talked as a class teacher, the school principal. Then after that, the girl was taken, was admitted, was taken to Moi Referral. That is where now the complications came out, as the father shared with me. We agreed, she was brought back. We went to visit her for the second time. The third time, we made an attempt so that she can be taken for a medication in a different hospital. She was taken to Kijabe. She was brought up. After Kijabe, they were referred to Kenyatta. Then she was brought back to Busia and was admitted in Bulanda, where she stayed until the time of her demise. I've lost a brave warrior, a fighter, a lady full of hopes. As a class teacher, I'm saddened. I'm saddened, and I pray that may our good Lord give us the strength and comfort us to overcome this. Thank you so much, Baba Sheryl. I would wish to thank Baba Sheryl and Mama Sheryl. They've stood with Sheryl all through. Mama Sheryl, if the girl is admitted in the mission hospital, she will be there. Baba Sheryl, if I call him because of anything, she will come. He will come. Not complaining, but he will ensure that he comes. Thank you so much for taking care of my daughter. While not in school, I was doing my best when she was in school. May God comfort you too. Thank you.
Sheryl Awuor.
Malaika ameenda kupumzika.
Sunshine ilianza tarehe 26 mwaka wa 2007 duniani.
That song is for Sheryl, and I appreciate.
Ndugu yangu, Biblia inasema waabudio halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Na ni wakati huu, ukiwa ndani ya gari lako, ukiwa ndani ya basi unasafiri.
God is good and all the time. Surely, let us be responsive because God tells us to be grateful under all circumstances. God is good and all the time. Yes, my name is Grace Opil, as you have been told. I'm a daughter of this home. Sheryl is my cousin's daughter. I want to take this opportunity to say pole to the family, to Sega Girls, Because I know every child has two families, the biological family and the academic family. And we have seen the way you are affected just as much as the biological family. I want to encourage you, Sega Girls, St. Anne's, that Sheryl is not lost. It is painful to bury a child of that age, but God normally makes the decisions for us, and He has made that decision. Our prayer is that one day we shall be with her for the rest of our lives. Thank you so much, Sega Girls, for the unity, for the support that you have given to this family and to this home. I want to take this opportunity to invite the senior principal, Madam Caro of Sega Girls, to come and address us. My name, as I've said, is Grace Opil. I'm a retired chief principal, Mary Seat of Wisdom, Bulimbo Girls in Kakamega. Welcome to our home.
God is good and all the time. Nitajaribu kuongea kwa lugha ya Kiswahili ndio labda ule mwenye hakufanikiwa kujifunza Kiingereza anielewe pia, lakini mtanisamehe sababu Kiswahili pia sio rahisi sana kwa mdomo yangu. Sisi tumezoea Kizungu kama walimu. Kwa majina naitwa Caroline Omondi. Kwa muda huu mimi ndio mwalimu mkuu wa St. Anne Sega Girls, ambaye tumeelezwa that mtu anatoka kwa familia mbili. Kama wewe ni mwanafunzi, kuna ile familia ya shule na kuna familia ambayo umetoka. Ningependa kuambia mama na baba ya Sheryl, poleni sana. Tumetembea hii safari siku mingi na hapa ndio Mungu ametuweka siku ya leo. Ningependa kuambia kila muombolezi mwenye anaomboleza hapa, mtoto akiomboleza sio sawa na mtu mzima akiomboleza. Watoto hawajaelewa kifo ni nini sana sana. Ndio sababu tunataka watoto wasikuwe disrupted, wacha walie hata kama na interrupt program, wawachwe tu because watoto hawaelewi kifo jinsi mtu mzima anaelewa kifo. Kwa hivyo nasema pole, labda tumepiga kelele kidogo, lakini sio kupenda kwetu. Kazi yetu as teachers ni kusaidia mtoto kupitia through majonzi. Saa ile amefurahi kwa games tunarukaruka, saa ile amepita mtihani tunaruka. Kwa hivyo mtatuwia radhi, watoto are special, they are different. Ningependa sana kusema pole kwa wanafunzi wote wa St. Anne Sega Girls ambayo wamekuja kuhudhuria hii sherehe ya mwisho ya Sheryl. Kwangu mimi naweza kusema I am one term old in St. Anne Sega. Niliingia January last term na nikakuta principal ambaye alikuwa anatoka, Madam Penina Odhiambo, akanibrief hii shule iko hivi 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 hivi. Among the briefs nilipata ni ya kwamba kuna mtoto form 4 mwenye ako mgonjwa, ako na kansa ya leukemia. Immediately nikatafuta which is the class teacher, nikapewa brief that huyu mtoto imemsumbua, lakini this time tumeona ameingia, alikuwa ameingia 2 days before me. Sasa Sheryl, mimi nilikutana na yeye, a very cheerful girl. She was exactly like the way she was in that picture. Very beautiful, very happy. Hata ungejua ni mgonjwa, ungejua kabisa. So ikifika April, alipelekwa mahospitali kadhaa, among them Eldoret, nikikumbuka vizuri. Mimi kama principal nilikuwa natumaini kwamba venye niliona hali ya huyu mtoto, medicine could assist her. Nikafuatilia very keenly, tukachanga kwa shule to support parents. Venye tukafungua shule mwezi wa 5 hii, mwenyewe nikaenda mpaka boma kwao na nilisema pana, this one we can still assist. As a school tukatoa taxi ikampeleka all the way to Kenyatta with the hope that she'll still get her help.
So not much tunaweza kusema saa hii. Mungu ambaye alituweka katikati yetu anajua sababu gani ametumia Sheryl kama ishara ya kutukumbusha kwamba yeye ndio mfalme wetu. Ni ngumu kuongea kwa matanga because hata mimi kama principal nasikia uchungu, najiweka kwa nafsi ya mzazi, na ni ngumu hata kuangalia picha yake. Hiyo picha yenye imekuwa kwa sanduku imekuwa kando ya ofisi yangu. We have been mourning as a school for the last 3 weeks, every day putting flowers, putting candles for her, praying for her soul. And it will still be like that. Sega Girls but itaomboleza mpaka December, sababu ikifika wakati wa KCSE, sheria inaniambia I put the desk of all the candidates wali register. Kwa hivyo mkikuja wakati wa mtihani bado mtapata Cheryl's desk. Na ina require unaweka whether ako dead or alive, absent or present, unaweka desk ya kila candidate. Kwa hivyo tunaomba nyinyi pia mtuombee, shule izidi kuombea her soul so that as the days Mungu atupatie hiyo energy ya kuaccept na kumwombea aende safari yake vyema. Otherwise, asante na poleni sana. You have lost a wonderful girl, very disciplined, very beautiful, very hardworking. May God help all of you.